Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Romy Jons.
Romeo.
Huyu ni kaka wa Diamond bwana, kwa mama mwingine, mama mkubwa, sijui mama mdogo, lakini upande wa mama, au sio?
Kwa mama mkubwa.
Romy Jons bwana unajua iko hivi, watu wale wa karibu na Diamond, wale ambao wanaushikaji na Diamond, wanaoendesha maisha yao kwa namna moja au nyingine kupitia Diamond, wanakuwaga wanahofia sana, wanasema kwamba japokuwa hatujui kesho, lakini ingekuwa ni vizuri endapo sisi tukatangulia mbele za haki, ambao tunamtegemea Diamond, yeye akabakia, kwa sababu akianzia yeye kutangulia mbele za haki, sisi kwetu maisha yatakuwa ni magumu sana.
Okay. Okay. Akabakia. Itakuwa ni changamoto sana.
Mmoja kati ya mtu ambaye alishawahi kusema hivyo wa kwanza ni Baba Levo. Kuna nani huyu? Kuna Baba Levo, lakini vile vile kuna Issa Azam, lakini kuna huyu msanii Mbosso.
Issa Azam. Mbosso pia.
Na yeye mwenyewe Diamond alisema kwamba hata yani wasanii wake wote, japokuwa hawa ndo kidogo anaonyesha kabisa wazi, lakini kuna wale wasanii wake wote.
Wanaongea live.
Diamond mwenyewe kwenye Wasafi alipokuwa afanywa interview alisema kwamba yani hata nikiwa nimekaa na wale wasanii wangu nakuwa nawaambia bwana ABCDE, mimi nitakufa, nitaondoka. Kwa hiyo lazima mjenge misingi ambayo hata kama sipo mnaweza mkaendesha maisha yenu.
Okay.
Wanalalamika wasema, boss acha kuongea hivyo bwana, acha kuongea hivyo bwana.
Unajisikia vibaya. Unaongea maneno gani hayo? Sawa, tunajua kifo kipo, lakini lazima kiongelewe pia.
Lakini acha kuongea.
Kwa sababu masuala ya kufa nini lazima tuongee.
Diamond anasema lazima tuongee.
Kwa sababu yenyewe yameandikwa, yani yenyewe kwamba ipo siku pumzi zitakata. Ipo siku yani mtu yoyote hapa, mimi hapa naongea, kesho siongei. Unasikia huyo jamaa shatangulia mbele za haki. Huwa ipo hiyo, huwezi kuipinga kwamba mimi siwezi nikafa. Sio, hapana. Kifo kipo na kifo kimeumbwa kwa ajili ya mwanadamu.
Kifo kimeumbwa kwa ajili ya binadamu bwana. Sasa kwa kweli kuongea hivyo wanakuwa hawapendi.
Okay.
Sasa Romy Jons bwana ni yeye ameweza hapa kuandika bonge la caption. Naona hapa akina Wema Sepetu, Diamond Platnumz mwenyewe amekuja kucomment hapa. Namuona pia Salama Jabir ameweza kucomment.
Okay.
So kwa kweli kila mmoja amejaribu kutoa maoni yake hapa na pale kutokana na hiki ambacho amekiandika Romy Jons. Romy Jons ameweza kusema kwamba asingekuwepo Diamond sijui ingekuwaje.
Okay. Yaani amekaa akitafakari.
Akafikiria kwamba asingekuwepo Diamond sijui ingekuwaje.
Okay.
Sijui ningekuwa zangu Kigoma vijijini nalima mpunga na mchele. Sasa sijui hapa, alafu akaweka vimoji fulani vya kulia sana.
Punga na mchele.
Mpunga na mchele.
Si mle mleona anamtania na nalima mchele, anamtania yule Nicole Jobe. Huwa mimi nalima mchele, mpunga na mchele, vitu kama alikoseaga hiyo.
Andasema hivyo. So anasema kwamba sijui ningekuwa zangu Kigoma nalima mpunga na mchele. So baada ya kuandika hivyo, comments za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana.
Kwa maana yake anajiuliza hilo swala kwamba hivi Diamond asingekuwepo, si ingekuwaje kwanza? Sio kwamba angetoboa mwenyewe.
Ingekuwaje?
Kwa
Hawezi kujua. Hawezi, manake maisha angekuwa ni style nyingine tena sasa.
Kwa maana yake ni tofauti na ya jinsi alivyotoka akiwa na Mondi. Okay.
Wema Sepetu hapa akaja akafika akacheka sana. Huyu hapa akaja akasema kwamba kinachokufanya ucheke ni nini sasa hapo? Kwa sababu kwamba Madam Wema. Diamond akaja akasema kwamba brothers for life.
Ndugu wa milele siku zote.
Ndugu milele.
Yani ndugu ambao tunasaidiana kimaisha, ndugu ambao tumeshikana tuweze kufika sehemu moja mbali sana.
Sisi ni ndugu milele. Unajua wametoka kutoka zero.
Yani wale ndo tuseme kwamba Romy anaweza kuwa anajua haso nyingi za Mondi kuliko mtu yeyote. Labda huenda nahisi hivyo, lakini ukiangalia picha zake za utotoni wako wote nini, nani
Alafu Romy Jons hajawahi kuongelea hicho kitu.
hajawahi kuongea.
Lakini Ricardo Momo alisema mimi
Muziki wa kwanza.
ndo najua muziki za Diamond.
Muziki wa kwanza alikuja kumsikiza, nikamwambia mbona unajua kuimba?
Alikuja kunisikiliza nikamwambia mimi. Kaanza kumtafutia michongo.
Muongeza.
Kwa hiyo kila mmoja ana mchango.
Ana part yake kwa Mondi of course.
Lakini zile picha za utotoni Romy Jons.
Tunamwona mara nyingi yuko na Romy Jons ya Romeo mwenyewe. Kwa hiyo wametoka zamani, ngoma ya kwanza Mbagala, nenda kamwambie, unaona wakina Romy, una bado wenyewe vijana, bado yani hawajatoka. Kwa mpaka sasa hivi wamefikia hatua wamemake, maisha yanaendelea kama kawaida.
Yeah. Huyu hapa akaja akasema fire kwa sababu kwamba Diamond una mdomo mzuri.
Wanawake hao.
Tamaa.
Diamond anasema zamani mlikuwa mnaniita domo.
Sasa imeita lipsidenda.
Asivi tu mtu kita lips jana najua anataka hela huyu.
Anatafuta chochote kwangu huyu. Huyu hana hamaanishi.
Naona hapa Salama anasema kwamba D kakumeza hapo. Manake D kamuua.
Kapendeza.
Diamond kamuua.
Kapendeza vizuri zaidi.
Huyu hapa akasema kwamba halafu mbona kama begi la Romy Jons linaonekana ni tupu hivi.
Halina kitu. Watu wana mambo.
Amebeba mkwara. Kwa kabegi ka Mondi ndo kameshiba.
Walikuwa kwenye vikao labda, wasiona mambo ya Safi TV ni.
So Safi TV vikao vya hapa na pale.
Okay.
Kwa kabegi ka Mondi kameshiba.
Kanaonekana kana mafaili mengi.
Lakini ka Romy Jons
Kaembebwa tu. Acha nikabebe aka.
akanamo kitu. Mle kwa Diamond sio madola yako mle.
Kuta mafaili tu manini, masaje yule mkurugenzi, yule ni bosi.
Okay.
Kuna makaratasi manini, manyaraka tofauti tofauti nini lazima awe nayo.
Huyu hapa akasema kwamba liko tupu ndio. Sasa unadhani ataweka nini humo? Labda CD.
DJ. Anacheza DJ. Kama zaidi ya CD.
Ataweka nini humo? Zaidi ya CD. Kwa kwamba kabisa si hapo akatupia na zimekaa kweli kweli yani. Kwa sababu kwamba wameng'atana hao. Kwa sababu kwamba kameza kweli yani. Sijui kwa nini hii shati asingeibana pale juu. Anasema bati si mbaya sana, acha bosi apendeze kuliko brother.
Da. Kwa hiyo umemkubali sana Mondi.
Amemkubali Mondi kwamba ndo kaua.
Umemkubali Mondi kaua. Da. Mabrothers hao.
My brothers hao bwana. Najua zile. Kwa sababu kwamba jamani, naombeni mkaka mwenye uwezo. Jamani.
Wameshaisha, wamepelekwa na meli ya Ugiriki.
Kama makaka mwenye uwezo nao wataka.
Wameshaisha.
Washaka kufa kwenye vita vya maji maji.
Yaani sasa hivi meli imemalizia juzi, wengine imeenda nao.
Sasa kwamba we kijana, hayo maneno sio mazuri, kwani wewe kwenu wapi? Tumjue baba yako kwanza na ukoo wako.
Ukoo wa nini sasa tena? Wakati tulikubaliana mwisho kumjua ni Mama Dangote. Ukoo wa nini tena? Unataka mjue baba wa Romy Jons wa nini?
Wa nini? Sasa kwamba anasema kwamba pambana mtoto wa kiume, acha kulialia.
Acha kulialia, acha kujiuliza mara mbili mbili, ningekuwa wapi?
Watoto wa kiume sisi aga tujiulizi.
Mara mbili mbili kwanza ningekuwa wapi sasa hivi na hii hali yangu ya uchumi huko hivi umeyumba, singe bora tu jamaa yuko hivi. Mungu huwa anapanga maisha ya mtu.
Yeah.
Kabla hujafikiria anakuwa ameshakupangia kwamba wewe utapitia sehemu fulani. Kwa hiyo mimi naamini kabisa huenda Romy angekuwa mtu mkubwa. Hata bila, yani huwezi jua maisha bana yana siri kubwa sana.
Ni hatari sana. Bwana, kwa comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.